Binti kana heshima. Salamu tu kanapiga magoti. Huyu anafaa kukaa na mwanao.
Kila kukicha majanga yanazidi kuongezeka.
Abelege demulege.
Mbuni.
Jina langu hilo. Jina langu.
Kaa mbali na dada yangu, vinginevyo yatakushinda. Unajifanya kukimbia, tutaonana.
Mwanangu.
Baba.
Bila shaka ulikuwa unaandaa.
Nilikuwa naandaa.
Sasa mwanangu.
Ndio baba.
Cha kwanza moyo wangu huu wa leo na jinsi nilivyoamka. Kwa kweli Mungu ameweza kunibariki kweli, nimeamka salama. Na wewe pia umeamka salama mwanangu.
Ndio baba.
Ila mwanangu, kuna jambo ambalo nataka nikwambie wewe kama mwanangu pekee.
Baba, Sawa.
Mimi tangu ujana wangu nimezaa mtoto huyu na mwenye hekima na busara ambaye ndo wewe mwanangu Mbuni.
mmoja
Hujawahi kunipinga.
Wewe Kaimo. Ka.
Sasa basi mwanangu.
Baba.
Ukipenda nimependa, nikipenda umependa.
Kweli baba.
Kuna binti mtoto wa Buyabo nimempenda.
Hapa Makopo, Shafi sijui. Unaelewa?
Alafu unajua nini? Mimi niliwaambia mapema, niko kwenye kibarua changu. Lakini mkaniambia tuende kwa mganga. Mimi niwaambia hizo habari za mganga tuziache.
Ilikuwa ushauri wa muhimu.
Wenzetu wako wapi?
Ulikuwa ushauri wa muhimu. Usinilaumu. Mimi mwenyewe hilo wazo amenipa Shafi.
Sema.
Ndio ameniponza.
Nahitaji awe mkazana wanje.
Manake
awe mugore wawe.
Sasa baba, mbona haraka sana?
Sio haraka. Umekuwa na usifikirie umuri wako huo unarudi nyuma. Umuri wako huo unaenda mbele na kuzeeka pia. Inatakiwa uzae kabla ya mimi kufa nione wajukuu. Hamagara na kunzukurunzanira aho akahogo nutuzi kanywa ndashima umutima wanje uraberwa.
Sasa hivi
Mara kwambia uzile.
Tulieni.
Makopo.
Ni usalama tu.
Usi Makopo, wewe Makopo. Tulia. Ka. Shafi kwa hapa.
Lakini baba, yani kwenye kumuoa huyo binti ambaye wewe umemuona kwa muda huu. Baba hamna. Yaani upande wangu kabisa hamna.
Hiyo itawezekana.
Baba,
hiyo itawezekana.
Baba mimi
nisikilize. Ni mwanamke mwenye heshima na mwenye busara. Watunjijwe neza, walezwe neza na bazazi bage. Ugomba unzanire bali abirirwa iyo.
Watakoli kazi.
Lakini baba, mimi huyo kwanza hata sijamuona. Utajuaje mimi kama tampenda baba? Lakini
mimi ndio nimempenda na mimi ndio nimemuelewa kabisa. Huyu mwanamke anafaa kuwa mkazana wangu mimi.
Baba, mimi huyo uliyempenda wewe, mimi siko tayari kumuoa.
Utamuoa. Utamuoa. Mimi nimekuzaa. Kama nimekuzaa lazima unisikilize mimi. Hutomuoa, hutomuoa. Ukajenge kwako.
Turudi nyumbani.
Hilo ndo la maana.
Tena hapa tusikae, kinaweza kikatokea tena. Turudi nyumbani. Tutoke twende.
Sawa. Kwanza hapa mimi nikimkuta mama najua tu hapa nitachezea stiki. Mmeshanivurugia kule mada zangu kule nyumbani. Issue tena za kujadili haya masuala, mara twende kwa mganga, mara twende kwa nani. Mimi msinihusishe tena, sawa?
Mimi mwenyewe kibarua changu mshanikosesha nyie.
Nyansali, nimeshakwambia kaa mbali na mambo yangu. Kwa nini unapenda kunifuatilia?
Na kufuatilia kwa sababu ya ujinga wako.
Ujinga? Wewe ndio unayejua ni ujinga, lakini mimi kwangu sio ujinga. Kwa nakuomba tusije tukakutana mimi na wewe, kaa mbali na mambo yangu.
Umeagizwa hapa duniani ufuate kitu fulani.
Sikia nikwambie Nyansali. Najua ndio nimeagizwa kitu hapa duniani, lakini nimeagizwa mimi sio wewe. Kwa naomba ukae mbali na mambo yangu. Sijui unanielewa?
Dada, katika hili umenikosea sana. Hakika nitamwambia baba.
Nyansali, wewe ni mdogo wangu na utabaki kuwa mdogo wangu tu.
Sawa dada, ninachokuahidi huyo mwanaume hautakuwa naye. Wewe unajifanya mbishi sana, sawa, utaona.
Kila kukicha majanga yanazidi kuongezeka. Huku kwetu ni misala na hatujui lini tatutoka. Kweli kupendwa raha, lakini sona jini. Nimependwa yani hata siamini. Anambia nakupenda sana mbuni, nahisi kama vile niko ndotoni. Nikimkata inaanza kuwa vita, majini ya kwao wanaanza kuyapandisha. Naogopa msije mkanizika. Maradhi yamemuweka baba ndani,
Mlegea belegede.
Kama si huyu jini master plan, nimemkata kamroga dadi, asakanigia mashariti.
Mkuu wetu wa kijiji chetu, habari za huko utokako?
Nzuri.
Mkuu wetu wa kijiji chetu, unaelewa kuwa hii fimbo inatutesa wanakijiji, hamjapata ufumbuzi? Maana tunateseka wanakijiji, tunateseka sana. Tunaomba mtusaidie kama nyinyi walinzi wa kijiji hiki chetu.
Kimkata tamuua dadi, huku kwetu matatizo yamezidi, leo hili kesho lile, wacha nimkubalie Ubalajini.
Mzee wangu, kuhusu hili swala tuachie sisi, bado tunalifaragatia. Hapa nitakupa kinga, utaivaa mkononi, kisha utampa na mwanao, utamvalisha mwanao. Zingatia usije ukaipoteza kinga hii nayo kupatia.
Abelegede mulege.
Mlegea belegede. Kaka samahani, naomba unisaidie kukata kuni.
Ubalajini.
Dada samahani. Unaitwa nani vile?
Serani.
Serani.
Ndio.
Ah, jina la kizungu kabisa hilo dada. Kwa umekuja mwenyewe huku polini?
Ndio, nimeagizwa kuni.
Huogopi?
Hamna, nyumbani ni hapo karibu tu.
Ah.
Ubalaji, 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 ubalaji. Kila kukicha majanga
Shukrani.
Panga lako hili hapo.
Shukrani.
Mimi naweza nikaondoka.
Huku kwetu ni sana, na tujui lini tatutoka. Kweli kupendwa raha, lakini sona jini. Nimependwa yani hata siamini. Anambia nakupenda sana mbuni, nahisi kama
Jamani, kaka ni mzuri. Ah, kanivutia nini?
nikimkata inaanza kuwa vita, majini yako wanaanza kuyapandisha, naogopa msije mkanizika. Maradhi yamemuweka baba ndani, wa kumtibu ni nani kama siye huyu jini master plani? Nimemkata kamroga dadi, asakanigia mashariti, nikimkata
Abelegede mlege.
Hakikisha na hii kinga anaivaa mwanao.
Sawa, mkuu wetu wa kijiji hiki.
tamuua dadi.
Abelegede.
Huku kwetu matatizo yamezidi, leo hili kesho lile, wacha nimkubalie.
Kwani huyu ni nani? Na mbona uko tofauti na sisi? Labda nisikiliza ni shida gani?
Ubalajini,
Sikia nikwambie dada, nimekuja kukupa onyo. Yule mwanaume aliyekusaidia kuchinja kuni, naomba ukae mbali naye. La sivyo utakuja kuniona mimi mbaya.
Kwanza wewe kama nani? Mimi sikuelewi hapo, unakuja hapo unanipa vishindo vya maneno, eh? Kwani yule mwanaume nani yako? Alafu hilo sitaki kujua kabisa. Mimi nimempenda. Alafu kwanza hamuendani na yule. Eh? Mimi na yeye tunaendana. Nimevaa sawa sawa na kijiji chetu. We upo upo, yani sikuelewi yani. Yani hata hapo sijakupata hata kidogo. Kwanza hata unishtui. Mtu mwenyewe ni huna lolote.
Sikia nikwambie dadangu, mimi huwa sipendi kuongea sana, si unanielewa? Ila tu nimekupa onyo. Kaa mbali na mwanaume wangu. Ukiendelea nitakuchafua.
Eh? Yaani hayo ni maneno yako tu. Yaani hauwezi, wewe ni chura. Yaani kwangu wewe ni kama chura. Hauwezi ukaninyima mimi tembo kunywa maji. Mwanaume natamba naye, yani nipo naye na natamba naye. Maneno yako haya nishtui dada, pole.
Zingatia asije akadanganywa na mtu yoyote kuivua hiyo kinga.
Sikia nikwambie, mimi huwa sipendi kuongea sana. Nimekupa onyo.
Kila kukicha majanga yanazidi kuongezeka,
Kaa mbali na mwanaume wangu. La sivyo nitakuja kukuchafua.
Eti onyo. Yaani wewe kwangu kama kidagaa tu na kuangalizia mkononi.
huku kwetu ni tujui lini tatutoka.
Yaani hata unisumbui.
Kweli kupendwa raha, lakini sona jini. Nimependwa yani hata siamini. Anambia nakupenda sana mbuni, nahisi kama vile niko ndotoni.
Nitafanya kama ulivyonielekeza mkuu wetu.
Nikimkata inaanza kuwa vita,
Zingatia mzee wangu.
Sawa.
majini yako wanaanza kuyapandisha, naogopa msije mkanizika. Maradhi yamemweka baba ndani, kumtibu ni nani kama siye huyu jini master plani?
Pamela.
Nimemkata kamroga dadi, asakanigia mashariti, nikimkata tamuua dadi.
Pamela. Ah.
Huku kwetu matatizo yamezidi,
Ndo nini sasa?
Ndio nini?
leo hili kesho lile, wacha
Yaani
Ulichokifanya ukijui?
nimkubalie.
mimi.
Kwani ungekuwa nani?
Jamani, kitu gani nimefanya tena mimi?
Usijitoe akili. Ulichokifanya unakijua. Umesikia? Nisikia hapa naanza kuelezea ulichokifanya unakijua.
Kitu gani nimekifanya Pamela? Mbona sikuelewi lakini?
Sikia nikwambie. Kwa hiyo sasa hivi unanicheat, si eti?
Jamani. Pamela, mimi mbona sina huo moyo wa kukuchiti ile hali tayari tumeshazungumza na vitu vikaisha.
Uliokuwa unamsaidia kukata kuni ni nani?
Kwa hiyo Pamela, unataka kuniambia kutoa msaada kwangu mimi kwa yule binti tayari nimekuchiti? Kwa nini sitoe msaada kisa nipo nao? Yaani kutoa msaada tu kwa... Jamani, na hilo ni kosa tena Pamela?
Nimeamini kweli Majuto ni mjukuu. Kumbe mko hivyo binadamu eh? Yaani mimi kukupenda nimekosea. Hebu niambie nimekosea wapi?
Pamela, hebu nielewe.
Yule dada kaniomba nimsaidie kukata kuni, nikamsaidia kama mwanadamu tu, ile hali ya kiroho safi. Sasa kosa langu mimi liko wapi hapo? Nimemsaidia tu jamani. Jamani, kusaidia nako ni kosa tena Pamela?
Kweli hauna mahusiano naye yule dada?
Mimi yule kwanza ndo kwanza leo nimemuona, leo ndo kwanza nimemuona. Sina mahusiano naye yoyote yale.
Mbona kaniambia wewe ni mwanaume wake? Kaniambia wewe ni mwanaume wake na anatamba na wewe. Afu leo wewe upo hapo huna hata aibu unakataa tu. Kwa mimi mjinga eh? Sina akili.
Kwa hiyo huniamini?
Sawa, nimekuelewa. Ila usirudie tena. Unajua mimi nakupenda.
Mimi hamna shida. Hayo yameisha. Yule tu nilikuwa namsaidia kama mwanakijiji mwenzangu, ila mahusiano sipo naye kabisa kwenye mahusiano yoyote.
Kwa alikuwa anaongea tu ujinga, ni sio kweli.
Alikuwa anakutania tu.
Ndio yangu imetulia.
Wow.
Basi nisaidie kubeba kuni.
Unaweza?
Naweza tu hivyo hata mimi.
Ila umesikia? Tukikaribia nyumbani unanipa kamzigo kangu wewe unayayuka.
Hamna shida.
Haya twende.
Mwanangu.
Baba.
Kwa nini uliondoka kabla hatujamaliza hata mazungumzo? Kitu ambacho nilikuwa nakwambia inaonekana kwako akiingii akilini na hakina hata maana kwako.
Kila kukicha majanga yanazidi kuongezeka. Huku kwetu ni misala na tujui.
Mwanangu, angalia usije ukanikosea. Wewe ndo mwanangu pekee.
Wewe Makopo. Aya, mje hapa. Njoo hapa. Wewe Makopo mwanangu. Mbona unakuwa hivyo? Hivi hiki kichwa kina akili wewe?
Mama samahani.
Umenisikia mwanangu? Naomba mkono wa kushoto. Huo ndio mkono wa kushoto.
Kila kukicha majanga yanazidi kuongezeka. Huku kwetu ni misala na tujui lini tatutoka. Kweli kupendwa raha, lakini sona jini. Nimependwa yani hata siamini. Anambia nakupenda sana mbuni, nahisi kama vile niko ndotoni. Nikimkata inaanza kuwa vita, majini ya kwao wanaanza kuyapandisha.
Manake nini baba?
Nisikize kwa umakini. Tena unisikilize kwa umakini.
Unataka niseme mpaka nifike hatua gani mimi mzazi wako? Mtoto wangu ni wewe mwenyewe Makopo mmoja. Unataka nibaki peke yangu mwanangu? Mimi mbona unanifanya hivyo mwanangu?
Mama nisamehe.
Hivi wewe una akili? Una akili wewe mwanangu? Kila siku mimi nakukataza. Siku ile tulikaa nikakwambia usiku unatembea usiku. Fimbo imezidi kijijini, inatuhangaisha, si wazee, si watoto, si kina nani. Haiogopi.
Mama.
Wewe mwanangu wewe unataka nibaki peke yangu kabisa? Eh? Kama lisiki ambalo halina matawi. Wewe Makopo una akili mbovu.
Huo ni ulinzi.
Ulinzi? Wa nini baba?
Najua huwezi kuelewa. Sawa? Ila tu ninachokusii, kamwe usije ukadanganywa na mtu yoyote. Vua hicho ulichokivaa kwenye mkono wako wa kushoto. Mwanangu, utanikosea zaidi.
Mama nisamehe.
Sasa ulikuwa wapi?
Walinipitia rafiki zangu akasema kuhusu hii fimbo inayokaina tu chapa chapa, twende kwa mganga uenda tukapata ndani.
Kwa mganga? Unanihusisha wewe? Eh? Wapi na wapi?
Haipaswi kujua ni ulinzi wa nini huu.
Haipaswi uvue hiyo.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa baba.
Usije ukanikwaza. Endapo utaivua hiyo, utanikwaza sana mwanangu.
Sawa baba, sitavua.
Unaenda kufanya nini kwa waganga? Ulinihusisha? Kama ni rafiki yako alikwambia kwamba mwende kwa waganga, kwa nini hukuniambia? Wale ndio wanazidi mimi. Wewe mwanangu unataka unifanye muda wangu wa kuishi uwe mfupi.
Naweza nikaanguka mweleka nikapatwa na presha nikafa. Wewe Makopo, hebu ingia ndani mara moja. Jamani, huku niangalia moja jamani, mimi sijui nafanyaje. Wewe Makopo.
Ubalaji, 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 ubalaji. Kila kukicha.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Abege demlege. Mama samahani, Makopo nimemkuta.
Wewe Kilula, wewe ndio unamrubuni mwanangu Makopo. Hivi una akili timamu mpaka unatoka hapa munaenda kwa waganga wa kienyeji bila hata mimi kujua? Mwanangu sasa hivi Makopo siongei, sisemi, hata kuni haende kunitafutia kwa ajili yako wewe. Sasa kuanzia sasa nakuambia hivi, hapa usirudi tena. Pumbavu, toka hapa. Kungule mweusi wewe, nenda huko. Mpaka ninaanguka na wewe. Usirudi hapa tena. Makopo, Makopo mwanangu.
Naam mama.
Ingo hano.
Naam mama.
Mwanangu Makopo,
Naam mama.
ninakuagiza kwa mzee Karumiko. Umwambie aje, nina shida naye.
Sawa mama.
Umenisikia?
Ndio.
Tena sasa hivi.
Sawa mama. Abelegede mlege.
Mlege abelegede mwanangu.
Babu, nimeagizwa na mama, amesema nakuhitaji.
Ndiyo mwanangu. Sasa hivi
Sasa hivi tu amesema nakuhitaji.
sawa, ngoja kwanza nipeleke ili panga ndani, nikukuta hapo tuondoke.
Haya babu.
Tunaweza kuondoka mwanangu.
Haya sawa babu.
Sawa. Sasa mwanangu,
Naam babu.
kuna shida gani?
Nimefika tu akaanza kunifokea akasema kamchukue na babu yako aje. Kwa hiyo sijajua ikoje ikoje.
Au ndio ile fimbo
Alikuwa amenikatalia mimi kutoka pale nyumbani. Sasa nilivyorudi akanifokea sana, akasema katika hili kosa ngoja ukamchukue na babu yako aje.
na ulitoka?
Nilitoka, rafiki zangu alinipitia kwa bahati mbaya lakini
Sasa vitu vingine mkubwa akikwambia, zingatia kile ambacho amekwambia. Hebu twende.
sawa babu.
Unajua vijana wa kisasa.
Dada vipi?
Nimeota ndoto mbaya. Naogopa.
Tatizo nini kwani? Yaani ulikuwa unahangaika kweli hatari. Tatizo nini?
Nitakwambia siku nyingine, kwa leo siwezi. Naogopa.
Niambie wala usiogope, niambie.
Hamna kaka.
Mama. Mama.
Mwanangu.
Njoo tayari babu tumekuja naye.
Kumbe ulimkuta. Sawa. Sawa.
Dada, unajua katika familia yetu tumebaki si wenyewe. Yaani kiufupi mimi ndo kaka yako na ndo baba yako. Kwa hiyo usiponiambia sitoelewa chochote kile. Hebu niambie.
Mimi hamna kitu kinachonisumbua, ilikuwa ni ndoto tu ya kawaida.
Dada, una hakika na unachokisema?
Abe,
Abelegede mlege.
Mlegea belegede.
Ndiyo, na uhakika nachokisema, hakuna kinachonisumbua.
Huyu dada kuna kitu ananificha. Au ndo ile fimbo? Mbona sielewi? Nitajua tu.
Birusia,
Karame baba.
nimeitikia wito. Nimeona mwanao amekuja kuniambia unanihitaji, nami nimeitika wito.
Ni kweli nilimwagiza mwanangu Makopo kwamba nina shida na wewe. Mzee Karumiko, mimi nimekaa hapa nyumbani nikiwa nawaza kuhusu hii fimbo. Nikaona kidole kimoja hakivunji chawa. Nikaamua kumwagiza mwanangu Makopo akufate ili tujadili hii fimbo iliyopo hapa kijijini. Au uliona nte? Maana abantu turahangaise.
Birusia,
Karame.
nimekusikiliza vizuri. Jewe ni inkoni irantesa na ndaiwaza cyane. Make irarenze. Abana ntibakitambura neza ku buhuru mwiki kijiji. Uramutumye utukwiyaho kwishamba, ahura na zene mu nzira. Paka je ndiyumvira birobe nte mwiki kijiji, paka turatinya nukuturuka hanze mwijoro. Kazi iyo nkoni ni fwembu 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 fwembu, titukiri ni amani, hatupati raha kabisa. Birusia,
Karame baba.
ulichoniitia umefanya kitu cha maana, kujadili hii fimbo iweze kutoka ndani ya hiki kijiji. Tumezidi kuteseka, watoto hawana amani. Sasa Birusia, wewe kwanza ulikuwa unafikiriaje?
Karame mzee. Mimi nimeona tuende kuongea na mizimu ya kijiji hiki. Yawezekana tumeikosea.
Safi kabisa, safi. Ila tu kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya pale nyumbani. Umenisikia Birusia?
Ndiyo, nimekusikiliza.
Ngoja kwanza nikavimalize ndo kuitane haho. Intura antegeje
Ndategeja matwi nabili, masikio ni mawili.
kumuhumbo.
Haya.
Abele gede mlege. Kwa Kilula. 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 Mbona uko hivyo?
Ni hatari ndugu yangu. Kule nilikotoka mama yake na Makopo kanirusha matusi ya ajabu ese.
Mm.
Kwa mimi nimemrubuni mtoto wake. Na wakati walinikuta niko kwenye kibarua changu akiwa na kina Shafi na Keimo.
Ndio.
Wakaniambia kwamba niwasindikize wapi? Kwa mganga.
Mm.
Hivyo tumeenda kule, tumetokea kule na kutokea hata mganga hatujamkuta.
Ile tunarudi kila mtu akaenda kwao. Lakini nilivyoenda kuangalia makopo, wewe nimekuta mama yake kanitukana sana.
Kilula, pole sana. Hii ndio dunia. Kwani uko unapoelekea unaelekea wapi?
Mimi naenda nyumbani, nafikiri tutaonana kwa mara nyingine maana siko sawa.
Abelegede mlege.
Mlegea beregede. Dada, samahani.
Bila samani.
Na mazungumzo na wewe.
Nakusikiliza.
Da. Se. Dada samahani kwanza. Kwa majina naitwa Shafi. Mimi bana nimetokea kukuelewa. Na sio siku ya kwanza kwamba nakuona. Kuna siku nilikuwa nikavunga na nini mazingira. Ila leo nilivyokuona tena roho yangu imestuka. Dada mimi nimekupenda.
Na kwangu.
Sikia sasa. Nani? Wewe nani?
Leo amenikatalia.
Nisikilize kwanza.
Nina kwangu jamani, nielewe.
Nyumbani tuna mahindi mengi.
Huna masikio, nimekwambia nina kwangu.
Wewe simama hapo.
Nini?
Ah, shwari hiyo.
Umedata nini? Nisindikize huku.
Niambie pale kimetokea kitu gani?
Nini?
Leo umekataliwa mwanangu.
Na nini?
Na demu hapo. Ndio umesema na demu.
Ila mwanangu demu mkali mwanangu.
Shida umezidi.
Nitamtafuta.
Utamtafuta wapi? Unafikiria wao ndio wale watoto sijui watoto wa baba nani kule?
Ila mwanangu demu ni mkali.
Achana naye.
Haya. Mbona umetoka ndani?
Ameniagiza kidogo.
Amekuagiza mama?
Nikachukua mwichi kule kwa bibi.
Abelegede mlege.
Mlegea belegede mwanangu. Habari za huko nyumbani?
Nzuri.
Mzee wako Buyama jambo?
Ajambo.
Na huku mwanangu naelekea wapi?
Kwa rafiki yangu.
Rafiki yako? Ah. Sasa mwanangu, wasalimia huko uendako.
Haya.
Twende, twende.
Unaweza ukanisindikiza nyumbani kidogo hapo kwa rafiki yangu?
Nikusindikize wewe. Sasa mbaya zaidi niko na babangu, kwa hiyo mpaka nimuombe kibali yeye. Akikubali basi nigairishe kumsindikiza yeye, nikusindikize wewe. Kwani muulize. Baba ananiomba nimsindikize. Vipi? Sawa baba. Twende. Wewe umesema ni kwa rafiki yako.
Kaka samahani. Mimi naomba nikwambie ukweli.
Ukweli gani?
Mimi tangu siku ile pale nimekwambia unisaidie kukata kuni.
Siku ile uniambie nikusaidie kukata kuni, ikawaje? Uling'atwa na nyoka? Ila
Nilikupenda.
Kila kukicha majanga yanazidi kuongezeka,
Kwa hiyo wewe unanipenda mimi?
Ndio.
Sikia nikwambie kitu dadangu. Hichi kijiji kina vijana wengi. Vijana wengi ambao kabisa unaendana nao wewe. Lakini mimi siendani na wewe. Yaani mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Unaelewa vizuri dadangu? Kwa hiyo mimi nakuomba tu ujaribu kuangalia kijana ambaye unaendana naye vizuri wewe. Sawa dadangu? Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Mimi nikuombe kitu kimoja. Tutakutana wakati mwingine. Acha nirudi kwa babangu.
Sikubali. Yaani mpaka utaingia hapa. Sio najiamini.
Dada, usiniogope. Mimi ni mtu mzuri kwako.
Kwani wewe nani? Unasema mimi nisikuogope? Halafu kiangalia upo tofauti na sisi. Ha? Na umetoka wapi?
Kuna kitu nataka nikusaidie.
Kitu gani ambacho unataka kunisaidia? Na sihitaji msaada kutoka kwako.
Wewe unateswa na mapenzi?
Wewe umejuaje kama mimi nateswa na mapenzi?
Nataka nikusaidie umpate Mbuni.
Utanisaidia vipi? Na una uhakika naweza nikampata?
Usijali, njoo utampata. Kuna njia hii moja tu ya kumpata Mbuni. Je, uko tayari?
Ndiyo, nipo tayari.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie mama.
Kitu gani mwanangu?
Dada Pamela kule duniani amekalia mapenzi tu.
Muda tuliomupa alete hicho kitu haujafika. Muda ukifika hajaleta hicho kitu, utamupa adhabu.
Mbuni.
Pamela.
Ndiyo, mimi nakupenda na unanipenda najua, japo sina uhakika. Na nyumbani nitakupeleka vizuri tu na utaenda nyumbani watakuona na kila kitu. Ila ukinisaliti, baba yako maisha yake yapo mikononi mwangu. Nitafanya kitu chochote tu. Yaani wewe tu kwa makini usinisaliti. Umenielewa?
Sawa mama, nimekusikia.
Na wewe hakikisha ule mpango unaukamilisha.
Mimi nakupenda na mimi hii issue ni mimi na wewe. Babangu hapa anaingiaje sasa?
Wewe tujishaue.
Kwani kikusaliti?
Namuua baba yako, yaani namuua kabisa, namuua anakufa.
Kwa hiyo wewe yani umenishikia kwa baba. Unajua kabisa kwa wewe baba mimi nampenda babangu yule, ndio nimebaki naye hapo hapo ndio unapiga.
Nimekuelewa mama.
Ndio maana nisipofanya hivyo wewe, yaani huwezi kuwa na mimi. Lazima utanisaliti, utakuwa na bwana mwenzako sima. Yaani mimi nitafanya hivyo ndipo kunisaliti.
Mimi siwezi nikakusaliti. Na kiufupi kwenye hichi kijiji bora ulivyojitokeza wewe jini nikawa na wewe, kwa sababu kwanza mimi humu mabinti wengi ninao waona siendani nao kabisa. Yaani hata kidogo. Kwa bora ulivyotokea mwenyewe mimi na jini. Kwanza nilikuwa sina ndoto ya kukaa na jini. Sema nimemiss kuyeyuka. Hatuyeyuki leo.
Leo. Hata usijali tunayeyuka.
Unaniyeyusha. Yaani hapa hebu tuje tufanye kitu kimoja. Maana najua hivi vitu si vinafundishika. Uje unifundishe na mimi kuyayuka kidogo niwe na yayuka yayuka nini?
Hamna bwana, vifundishike.
Kwa hiyo ni vipo kwenye damu. Ukinifundisha siwezi nikayayuka. Jamani. Ngoja basi tufanye kitu kimoja, uje uniyeyushe.
Leo?
Mpaka nyumbani, maana najua baba amenisubiri.
Sawa, hamna shida.
Shafi.
Ndio Chivero.
Bwana, mimi nataka nikuulize.
Kitu gani tena ndugu yangu?
Hivi katika kijiji chetu unaweza kumjua anayemiliki fimbo?
Anayemiliki fimbo inayopiga piga watu?
Eh.
Ah, siwezi nikajua. Maana nilikuwa na marafiki zangu kina nani, kina Makopo.
Ndio.
Tulijishauri sasa twende kwa mganga. Hata kwa mganga hatukufika. Tukakutana na vitu vya ajabu ndio tukarudi nyumbani. Yaani kwanza ndugu yangu Chivero. Bora hii mada tuachane nayo kwanza. Hii ya fimbo.
Kivipi tena?
Bora tuachane nayo, tuongee mambo mengine.
Tunaachana nalo vipi wakati hatujapata hitimisho? Kama vipi sasa? Twende kwa Chifu Kimenyi angalau atupe hata ushauri.
Abelegede mlege.
Mlege abelegede. Hebu inukeni wanangu.
Kama nataka yakupate, nenda kwa Chifu Kimenyi. Mimi siendi hata siku moja. Chivero, mimi siendi. Kawaambia kina Makopo, mimi siendi hata siku moja.
Shafi, unawezaje kuwa mnyonge Shafi?
Bwana Chivero, acha niwe mnyonge. Bora niwe mnyonge tu hivyo hivyo. Mimi nimechoka. Siwezi nikana nini nikaendelea kwa hivyo. Tena naondoka au niondoke?
Shafi, unaendaje endaje wakati hatujamaliza hilo swali?
Sasa nimekwambia tuachane nazo hizo story, tuongee vitu vingine. Wewe vipi mwanangu?
Habari za huko mtokako?
Nzuri.
Mnatembea na rafiki yako?
Ndiyo.
Na huku mnaelekea wapi wanangu?
Tunaenda kutembea tembea.
Ah, mnaenda kuangalia ngedere zisije zikala ile mihogo eti?
Ndiyo.
Ah, basi mwasalimie, msalimie babako Buyabo.
Aya.
Mwambie namsalimia.
Sawa, nitamfikishia.
Kalumiko na kusalimia.
Haya, umsalimie na Mbuni.
Sawa. Haya.
Yaani inaonekana wewe Chivero hujawahi kuchapa na hiyo fimbo.
Shafi, huo ni unyonge bwana Shafi.
Ah, hujawahi kuchapa na hiyo fimbo. Ni kweli.
Kwa hiyo nyinyi vijana nyumbani kwenu hamna kazi za kufanya, mnakaa mnazungumzia swala la fimbo.
Tayari. Ha?
Mnazungumzia fimbo.
Hamna.
Halafu wewe Chivero, nisikiliza kwa umakini.
Shafi, acha na huyo.
Tena weka akilini hiki kitu ninachokukwambia sasa, ninachokwenda kukuambia kama ulikuwa hujui. Yaani wewe unamshawishi kijana huyu muende kwa Chifu Kimenyi. Muende kwa Kimenyi na maana mnaenda kumueleza sasa habari hii. Unafikiri yeye hajui? Na wewe kijana, hii sura nishawahi kuiona nyumbani. Ulikuja nyumbani, sijui ulikuwa faragatia binti yangu. Nisha kumaki. Hiyo sura naijua kabisa vizuri. Sasa mnisikiliza kwa umakini kudada deki zenu. Mimi nasemaje? Nimesha wamaki vizuri. Na wewe Chivero, mimi naapa kabisa mbele za Mungu aliyeumba mbingu na udongo na maji, akaweka swala, akaweka kambale kwenye maji na kila takataka. Mtakubali vipindi. Nimesema sasa mimi nimewatangulia kuliona jua, na kama nimewatangulia kuliona jua kudadadeki, mtakubali.
Shafi.
Naam Chivero.
Vipi huyu mzee unamfahamu? Mbona anafoka sana?
Hamna, yani wewe mzee.
Unajua nini rafiki yangu? Yaani kuna mzee hivi wakati tunakuja huku tumekutana naye pale. Yaani kuna kijana mmoja hivi anaitwa Mbuni, ni mtoto wa yule baba. Nakwambia huyo Mbuni nampenda.
Wewe unampenda kweli?
Nakwambia ni siri ya moyo wangu.
Hamna, yani wewe mzee. Kuna siku alinikuta nyumbani kwake nikiwa namuendea mtoto wake.
Ndio.
Kwa alinikuta pale sasa nikala chocho.
Akaniita wewe Sarah.
Sasa napo, yani kitu ambacho najiuliza, yani jina langu amelijuaje? Ndio swali. Kalijuaje jina langu? Na kwa nini amejua kwamba mimi nampenda Mbuni? Unajua hadi kaniuliza hivyo vitu.
Kwanza alikuwa mwanamke mwanaume?
Mwanaume, nakwambia mwanaume, yani ana sura nzito huyo mbaba, wewe acha. Tunakwambia niliogopa. Wewe niliogopa wewe. Ni alivyoniambia atakuja kunisaidia nimpate Mbuni. Kabisa hadi moyo kama vile umepumua. Twende zetu nyumbani bana, maana mazingira yenyewe hayaruhusu. Unajua tena hapa barabarani. Maana mwenyewe kijua unakijua. Sio kwamba ukijui.
Nakijua.
Sasa bwana Chivero, ngoja nifike nyumbani kwanza.
Basi hamna shida, mwenyewe ngoja Tembee tembee.
Haina noma. Poa. Kwa wewe unabaki hapa?
Hamna, mwenyewe ngoja niende.
Sawa, haina shida.
Haya, poa.
Uhakika.
Yaani nilisema kabisa nataka hiki kijiji kiwe mwendo wa mpela mpela, yaani ni mwendo wa kusomba somba onana. Yaani na hizi fimbo hapa nimetoa kidogo. Sasa subiri niende kwa kijana aliyekuja nyumbani eti anakuja kutongoza. Subiri sasa.
Abelegede mulege.
Mlege abelegede. Mdogo wangu, habari za siku kwanza.
Salama kaka.
Unajua mdogo wangu, hiki kijiji sasa hivi kimechafuka. Kuna fimbo inakaa inapiga watu. Na hiyo fimbo haijulikani inatoka wapi. Kwa hiyo nakuomba mdogo wangu, kwa muda huu wewe bado ni mgeni. Kwa hiyo naomba ukifika nyumbani tulia. Sasa mdogo wangu, yani utulie kabisa, ukae mpaka hatima ya hii fimbo ijulikane ni nini. Lakini vipi huko ulikotoka umewacha salama?
Nimewaacha salama kaka yangu, wanasalimia.
Basi sawa mdogo wangu, ngoja nifike nyumbani uwasalimie huko unakoenda.
Sawa.
Haya. Ila mdogo wangu kakua. Mtoto baba mdogo kakua sana. Kwa mtu mwingine hapo. Maana wananijua.
Sikia nikwambie wewe mzee. Unachokifanya kitakugharimu. Unavyokaa unamshauri mwanao wewe mwanamke mwingine, kitakuja kugharimu siku moja. Kwa cha kufanya, naomba umshauri mtoto wako anioe mimi, la sivyo nitakuua. Alafu kitu ambacho hujui, hata ule ugonjwa wako mimi ndo nilisababisha, ili tu mwanao anikubali. Alafu leo kirahisi tu unamshauri wewe mwanamke mwingine, mimi naye niende wapi? Kwa naomba tu, yani ninakuomba umshauri mwanao anioe mimi. Ukishindwa kufanya hivyo nitakuua. Nadhani umenielewa.
Kwani wewe nani kwanza wewe?
Umeongea mengi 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 mengi. Cha kwanza, nimeshituka baada ya kukuona kwa sababu umevaa mavazi ambaye hatuendani hata kwenye kijiji chetu. Nyinyi ndio mnasababisha matatizo. Ungeniua. Ungeniua. Siwezi kumruhusu mwanangu aoe mtu ambaye mimi simfahamu na sijui sehemu ambapo yeye anaishi.
Ele tukauchimbe muye, tukauchimbe ganga.
Mganga.
Mavazi yangu si sababu na ninakoishi hapa kuhusu, ila tu fanya nilivyokuelekeza, mshauri mwanao anioe mimi, la sivyo nitakuua.
Niue, niue. Sitaruhusu mwanangu akuoe. Aoe mtu ambaye mimi simfahamu, sijui ukoo wake.
Unaiona hii kinga nayo kupatia kijana?
Ndio mganga.
Sharti la hii kinga,
Ndio mganga.
usije ukadanganywa na mtu yoyote kuivua hii kinga.
Ndio.
Takuvalisha mimi mwenyewe. Tumeelewana?
Ndio mganga.
Nipe mkono wako.
Nashukuru sana mganga.
Kijana, unaweza kwenda nyumbani.
Na mganga. Haya, asante sana.
Zingatia sharti nililokupa.
Haya, asante mganga. Nashukuru sana.
Yaani shida ni hii sasa. Yaani unakuwa na mtu ni jini, badala ya kuambukiza ujini na wewe kidogo, ili ukimtaka na unayayuka mpaka kule kule alipo. Sasa huyu hapa nampata pata. Na maelekezo alinipanga hapa hapa kwenye haka kaka mti. Ndio kipengele. Wewe Matambaa wewe. Naomba unisikilize kwa umakini wewe Matambala. Yaani kumbe wewe ndio upo kabisa kwa niaba ya kuzuia mipango yangu, si ndio maana yake? Eh? Na kuona kabisa umempatia yule nani lile dude dude sijui ndio la kuweka nini, maana yake ni kinga ile. Kwa hiyo mimi vitu vyangu vyo vinadunda kwa sababu ya mjinga mmoja kama wewe huna elimu. Eh? Maana yake nini? Sasa naomba unisikilize kwa umakini tena, weka akilini hichi kitu ninachokuambia. Yaani kuanzia leo nataka kabisa mimi nakuomba usiingie kwenye anga zangu. Kudadadeki. Ukaingia kwenye anga zangu, baba tutasomana, mimi ndo mzee somba somba onana. Unaingia kwenye 18 zangu, wewe unajua fimbo mimi naifanya kwa sababu gani? Wewe mwenyewe kwanza ulihusika kwenye kifo cha mke wangu, halafu unasimama kutoa kinga nisifanye nini nayo ya jinga sana wewe.
Aberegede mlege.
Mlegea belegede.
Unajua mzee Somba Somba, unavyoongea na watu wenye heshima zao, muda mwingine inatakiwa uwe na adabu. Watu kama sisi sio akuja kutapika tapika maneno. Unaongea na watu kama sisi kwamba wote waliopo katika kijiji hiki wakuokope wewe. We kaa nani?
Manina. Yaani wewe kabisa unaweza ukanipiga mikwala mimi.
Kijana mdogo unakuwa kabisa, yani mpaka mimi kama ulikuwepo hujui. Sasa kudadadeki zako, ngoja nikupashe mipasho nikuhabarishe. Wewe huo uganga umekuja kulisishwa, sisi tunaona, na mimi mwenyewe nilikuwepo wakati unalisishwa huo uganga, tena kidogo ni udake.
Makopo, habari za siku ndugu yangu.
Bwana namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Aisee ndugu yangu umepotea sana, shida nini?
Shafi, shida kama unavyomjua mama yangu. Yaani ananibana bana sana. Ukiona nimetoka ujue nimeagizwa. Kwa mpaka sasa hivi hapa napiga chapu tu kwenda kuangalia kwa vitu alivyoniagiza, nirudi nyumbani mapema tu nitulie.
Mimi mwenyewe nikasema, Kimenyi, usinipe mambo yatakuwa mengi yatanielemea. Ndipo tukakupa wewe. Sasa unajikuta tayari wewe sasa ndiye ambaye ni Yesu kwenye hichi kijiji, unasaidia saidia kila mtu. Nasemaje? Yani wewe kama ulikuwepo hujanijua mimi vizuri, wewe bwana mdogo, tutasomana. Yani tutasomana. Nataka nikuonyeshe kwamba Somba Somba sio mtu wa kawaida. Manina, wewe kabisa unafanya mzaha na mimi, tutasomana.
Akumbe basi mama nakubana sana. Kama nivyo?
Na so kwa nia mbaya.
Aberegede mlege.
Mulegea belegede. Habari zenu wajukuu zangu.
Ah, babu ni nzuri sana.
Nzuri sana.
Habari za nyumbani?
Aisee ni nzuri.
Vipi mama yako hajambo?
Hajambo.
Sasa utamwambia siku ile sikuja kutokana na majukumu ya nyumbani, niliweza kubanwa. Mwanangu mwenyewe Mbuni alikuwa hayupo. Kwa hiyo nilibanwa, sikuweza kabisa kuja. Kwa hiyo utamtaarifu aweze kunisamehe.
Sawa babu, nimekuelewa. Sema babu, hivi kweli hii issue nayo ya fimbo nyie mnaichukuliaje? Mbona mambo yanazidi kuwa mabaya humu kijijini alafu mmetulia tu na sasa hivi yani sijui kinachoendelea kuhusu fimbo hii.
Ni sawa kabisa.
Hiyo fimbo wala nyinyi msiwe na tabu, ipo siku tu itapotea kabisa ndani ya hiki kijiji chetu, hakiko haitosikika tena.
Babu, makopo kama makopo zamani, mimi ni mtu ambaye sikupenda kufungiwa ndani. Yaani mpaka sasa hivi sina amani, ni mtu ninayekaa ndani tu na mama yule nikitoka ni ugomvi. Fanyeni mambo basi, haya mambo kama yaishe.
Nisikilize wajukuu zangu, niwaambie hayo mambo nimewaambia yataisha, msije mkapeleka haraka haraka, haraka ina baraka.
Halafu babu, hapa kuna kitu mnanichanganya nyewe wawili. Mbona wote mna kamba nyeusi? Yaani kila mmoja na kamba nyeusi kwenye mkono wake, tena mkono wa kushoto, wote wawili.
Yaani huyu mzee Somba Somba ndo akunipasha maneno kama hayo, na wakati mimi niliaminiwa na Chief Kimenyi hapa kijijini kwetu, ndo akanikabidhi mzee Kimenyi na Mtongwe Henerico Mtongwe, wakachanganya changanya mambo yao akanikabidhi mimi. Halafu yeye leo hii anakuja kunitishia namna hii. Tutaonana na huu muda namfuata anijue mi nani.
Unajua mimi nimewaangalia sana. Kamba zinafanana kabisa, tena mkono babu. Babu, sasa mbona mnaniacha njia panda hapa, mbona sielewi? Shafi.
Makopo, nenda walipokuagiza.
Jamani, mniambie basi na mimi kama niko jamani.
Nenda walipokuagiza.
Sawa.
Wai.
Kitu gani kinachoendelea hapa? Mbona sielewi? Yaani wote wawili na ukiangalia kila mmoja na mji wake. Yaani kila mmoja anatoka sehemu tofauti tofauti. Sasa hizi kamba zinazofanana zina siri gani?
Wow. Maijini huyo. Jamani we jini wewe. Wow.
Jiven, una jina zuri. Mimi nilikuwa napenda uwe rafiki yangu.
Dada, haina shida. Ila unaishi wapi?
Mimi naishi kwa mjomba wangu Somba Somba pale juu kidogo.
Sawa dada yangu, hilo halina shida. Ngoja niende hivi, nitakuja kuona baadaye.
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo brother, karibu. Nitakuonesha sehemu ya kuoga. Kuna mto fulani hivi huku chini.
Naendaga kuoga kule. Sasa
Sasa nilichokuwa namwambia sasa, mademu.
Ehe.
Mademu.
Wewe nawe usinisababu.
Kijiji sasa hivi kinao mademu. Nilikuwa namwambia azitongoze mademu zangu na mkata shingo.
Huyo demu sio kwamba namuelewa mimi.
Mlegea beregede.
Mlegea belegede.
Makopo. Angalia sasa mademu.
Sasa hii ngoma niacheni mimi.
Niachie mimi.
Wewe.
Au tumwachie mgeni.
Yaani hapa penyewe lazima nikazie hii.
Tumwachie mgeni. Kiangu tumekunywa pombe hapa nyingi sana.
Ndio.
Sema mlegea beregede.
Abelegede mlege. Ah, samahani kidogo.
Ndio.
Nikae kwanza kidogo.
Au usio na wasiwasi, wewe kaa.
Ah, asanteni jamani.
Ndio.
Ah, mimi kuna mzee namuulizia.
Mzee gani tena?
Anaitwa Mzee Madabali, sijui kama mnamjua.
Eh. Una masiara kweli.
Ni vipi tena?
Mzee Madabali?
Eh.
Labda unyoshe hii barabara ukaulizie kwa kule mbele.
Kia naye mpita kule mbele, kule mbele.
Jaribu kwenda kule mbele.
Ah, asante.
Mwanangu ndo kama hivyo.
Makopo. Kwa umefuata demu.
Eh?
Si. Naona upo na furaha.
Makopo leo nimekubaliwa. Jambo la kusikitisha kabisa na la kushangaza.
Wewe ni muongo. Yule demu ningeenda mimi ndo angekubali.
Wewe.
Najua watu hawajakubali.
Amekubali leo na ameniambia baadaye nimfuate.
Anakaa wapi?
Hapo sasa kwenye kukaa ndo nimesahau kumuuliza.
Sasa utamfuata wapi?
Usidanganye wewe.
Liongo.
Ila ukweli amekubali. Sema pa kukaa sasa hapo, maana kule nilikuwa najing'ata ng'ata mwanangu.
Mimi nakujua.
Yeye amenielewa.
Mimi nakujua Makopo. Huna swaga.
Amekubali.
Na Makopo, si ngoja twende nyumbani maana tumeacha viazi kule.
Sasa mnaenda peke yenu.
Hapa ni story tu. Kula kwenu.
Eh?
Kama inavyofahamika.
Yeah?
Hapa ni story tu.
Kula kwenu. Wewe ndio emeka. Haya mpaka ndii.
Ubalaji, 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 ubalaji. Kila kukicha majanga yanazidi,
Abelegede mlege.
Mulegea belegede. Tupo mjukuu wangu.
Asante babu, maana nimetembea huko nimeelekezwa hapa. We ndo mzee Karumiko?
Ndio mimi kabisa, wala hawajakosea waliokuelekeza.
Aha. Sawa, mimi kuna mtu namtafuta.
Ndio
nahisi kama vile niko ndotoni, nikimkata inaanza kuwa vita, majini ya kwao wanaanza kuyapandisha, naogopa msije mkanizika. Maradhi yamemuweka baba ndani, wa kumtibu ni nani?
Anaitwa mzee Madabali.
mwanangu,
Ndio.
huyo unayemuulizia ndani ya kijiji hiki hasa hivi hayupo.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Najua umezunguka sana kumtafuta yeye, ila
Ndio.
Abelegede mlege.
Mlege abelegede.
Na maanisha ameshapotea duniani, yani alifariki miaka za nyuma zilizopita.
Alifariki?
Pole sana. Kwani yule mzee alikuwa nani yako?
Asante kwa majibu mzee wangu, kwa hiyo.
Inawezekana huyu kijana ametoka mbali kweli kwa ajili ya kumtafuta huyo mzee, ila wakati amefariki wao walikuwa wapi kama ndugu zake?
Kaka, unamuona huyu?
Naam.
Najua ni mgeni kwenye macho yako, lakini pia ni rafiki yetu.
Ndio.
Nimekuja kumuonyesha leo nyumbani.
Anaitwa nani dada?
Anaitwa Precious.
Oh, Precious. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Kwa hiyo dada, wewe wala usiwaze.
Abe.
Mimi ngoja nifike wamfikishe mgeni vizuri, mimi ngoja niende kwanza.
Sawa. Haya, tutakukuta.
Haya dada, baadaye.
Haya.
Kila kukicha majanga yanazidi kuongezeka. Huku kwetu ni misala na hatujui lini tatutoka. Kweli kupendwa raha, lakini sona jini. Nimependwa yani hata siamini. Anambia nakupenda sana mbuni, nahisi kama vile niko ndotoni.
Abegede mrege.
Mlegea belegede.
Naanza kuwapita majini kwa wanaanza kuyapandisha, naogopa msije mkanizika.
Mambo mzima. Kusemeza ukweli Selani, mimi siku ile wakati tunaongea, kimsingi kichwa changu kilikuwa kina mambo mengi, umeona, lakini nimekaa nikafikiria kwa umakini na kwa undani zaidi, nikaona nilikujibu vibaya kiasi kwamba mimi kama binadamu sikupaswa kukujibu vile nilivyokujibu. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo katika hilo ni kuombe unisamehe, lakini pia nimekaa nikawaza, wewe unanifaa kwa sababu baba yangu amekulizia na mimi sina budi kukuulizia, nikiwa ninamaanisha hata mimi nakupenda pia.
Unasema kweli?
Kweli.
Kila kukicha majanga yanazidi kuongezeka. Huku kwetu ni misala na hatujui lini tatutoka. Kweli kupendwa raha, lakini sona jini. Nimependwa yani hata siamini.
Huyu ndiye anayepaswa kuishi na mimi, sio kile kinyamkela eti jini. Nitakomana huyu mpaka tone la mwisho litakapodondoka. Wow, nimefurahi sana na ninakuahidi sitakuumiza.
Naona kama naota. Yaani Mungu
Sasa sikia, wewe haina shida, mimi ngoja niwahi kwanza kwa baba, alafu utakutafuta baadaye. Poa.
Haya,
Haya, asante. Nenda kwanza nione unavyoenda. Nenda bana nione.
Ni wewe tena?
Sikia nikwambie, nilikwambia hivi, ili uishi vizuri hapa duniani, mshauri mwanao ni wewe mimi. Sawa? Sasa naona wewe yani ndio upo upo, sijaona hata mafanikio yoyote ya kumshauri mwanao. Sasa sikia, nimekuja kwa ajili yako.
Kunifanyeje wewe mwanamke? Na utanifanya nini? Sitaruhusu mwanangu kuoa wewe kamwe. Nilikuambia siku ile ukitaka niue na niue, niko tayari. Nimekula vingi.
Mimi sikuui, ila nataka nikuonyeshe kitu.
Wewe mwanamke umenifanya nini we? Mbuni! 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 Tayari.
Hey! Pamela huyu. Mambo.
Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje na kuuliza?
Nani? Mimi?
Kwani angekuwa nani?
Nimefanyeje mimi?
Kwa hiyo unajitoa utimamu si eti?
Sikia Pamela.
Kichwa changu hakiko vizuri. Tutaonana baadaye.
Hivi wewe dada, ni mara ngapi nimeongea kuhusu mbuni au nielewi kabisa?
Hivi we Nyansali, unajichukuliaje hasa? Nishakwambia kaa mbali na maisha yangu hayakuhusu. Aya, kama huyo mbuni wewe anakuhusu nini? Kaa mbali na mambo yangu, sawa? Mbona wewe unapenda ugomvi ugomvi wa mimi kila siku, mimi na wewe, kila siku mimi na wewe? Nishakwambia kaa mbali na mambo yangu hayakuhusu. Si umenielewa?
Hivi dada, mbona nidharau kiasi hicho hadi mimi mwenyewe nimetoka akili yangu yani haipumziki, kila siku nakaa na kuwaza wewe tu dada.
Sikia nikwambie. Kama unaona mimi nakudharau, utajua mwenyewe na maisha yako. Si umenielewa? Ila tu nachokwambia kaa mbali na mambo yangu hayakuhusu.
Lione kwanza.
Dada wewe kuniambia hivi dada kweli?